Mimi nashauri kwamba hakuna chochote kilichowahi kushindikana katika meza ya mazungumzo. Mgogoro huu unachukua sura hiyo kwa sababu serikali imeshindwa kutengeneza mazingira mazuri ya majadiliano. Ninajua kwamba waziri mkuu alisema bungeni walishafanya mazungumzo na watu wa Loliondo, lakini nafikiri kukutana na viongozi wa kiserikali au wa kisiasa na kuongea nao tena mara moja haitoshi kusema kwamba wale watu wameshirikishwa, kwa sababu watu wanaishi kwenye eneo ambalo ni muhimu, ni eneo ambalo lina wanyamapori wa serikali, ni eneo ambalo ni ardhi ya vijiji. Kwa hiyo mazungumzo kwa kweli ingeendelea kufanyika katika maana ya upana wake na kupata maoni ya wadau wengi, kupata maoni ya kijamii ili kuweza kufikia namna gani uhifadhi unaweza kufanyika na maisha ya watu bila kuzuriana.
Kama serikali nadhani ni muhimu sana kuzingatia ripoti hiyo ya wananchi, kwa sababu yenyewe ndio ilikubali kwamba wananchi wakachukue wakaandike hiyo ripoti, walete na mapendekezo yao. Sasa kinachoshangaza tu baada ya kusubmit hiyo ripoti tarehe 25 mwezi wa 5 kwa waziri mkuu, majibu yake kabla hata hawajapeleka feedback kwa wananchi, wanatuma jeshi kule kwa ajili ya kutenga ile eneo au kupima. Sasa nafikiri katika nchi ambayo inaheshimu mifumo ya demokrasia na utawala wa sheria ni muhimu sana kusikiliza wananchi wanasemaje, na kama kuna jambo lolote ambalo haliko sawa ni vizuri kuzungumza na wananchi. Kwa hiyo nadhani serikali izingatie mapendekezo ya wananchi, kwa sababu uhifadhi wa namna hii nadhani haiwezi kuwa sustainable. Ni muhimu sana kuzingatia maoni ya wananchi ili tuweze kuwa na usimamizi wa ardhi ambayo ni jumuishi kwa wananchi, lakini vile vile na serikali, lakini vile vile waheshimu haki za wananchi, kwa sababu wana haki zote za kumiliki lile eneo. Hata kabla ya uhuru kulikuwa na utaratibu wa wale watu walikuwa wanaishi, walikuwa wanasimamia ardhi yao kwa mujibu wa taratibu za kimila. Wakaja wakoloni, ingawa walikuwa ni watu ambao walikuwa wanatutawala, lakini kimsingi angalau waliheshimu haki za Wamasai waliokuwa wanaishi wakati huo Serengeti, wengine wakiwa Loliondo na wengine baadaye wakaja kujumuika nao Loliondo. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana kimsingi kuheshimu haki za wananchi na kuheshimu pia sheria za nchi.